Ah, nakuona.
Makapala mwenyewe. Njoo kwanza, sogelea.
Mwanangu unanishusha wapi huko? Unajua niko saluni mwanangu.
Njoo kwanza bwana. Kondo hivyo Makapala. Kama tulivyoongea kwenye simu, ndo mchongo wenyewe upo kama hivi. Mwangalie kwanza huyo mwamba.
Nimemuona
Umeona? Mimi nataka awe mumeo.
mume wangu
Mumeo ndio.
kivipi yani?
Lecho. Sio mumeo share anatia ubani. Yaani nataka awe mume wa mchongo na we uwe mke wa mchongo.
Ah, hapo sawa. Niambie.
Huyo mshikaji huyo ameingia hapa, kuna mshikaji kamzingua. Umeona? Huyo mshikaji kamchukulia demu wake huyo. Alafu amemchukulia poa, umeona, amemchukulia huyu wana watu, kisa huyu hana hela, ushanielewa? Huyo mshikaji mwenyewe ni kibopa. Ana mane. Mtu wa chuo bumu inatema.
Au sio?
Sasa sikiliza tunachokitaka sisi.
Niambie. Ehe.
Umeona? Tunataka tukupe namba, umuingize kwenye line, umuingize kwenye site. Akubali kila kitu. Baada ya hapo mwisho wa siku gesti tunafumania, kafumaniwa na mke wa mtu, tunampiga hela. Ndio maana ya mke wa mchongo na mume wa mchongo.
Mwanangu. Sio jela hiyo.
Lecho, tumepiga michongo mingapi? Huu si mchongo wa kawaida tu. Mimi nishai kuangusha kwenye michongo. Huu mchongo shede shede, huu mchongo hela.
Mwanangu unaniambia mimi.
Hii
Maokoto mwanangu.
kibwena, kibwena.
Yanasoma. Oya wewe. Baadaye tusije tukazinguana.
Sikiliza sasa, sikiliza kwanza.
Poa, lete namba.
Sikiliza, mpe namba.
Tenga, Tenga, Tenga. Tenga. Vipi Tenga?
Fresh vipi?
Kwa kawaida.
Safi.
Da! Vipi utokapo? Umefanikiwa kumuona?
Yaani mwanangu, nimezunguruka kote huko mpaka sasa hivi sijamuona. Nimeenda kwa Chiba, nimeenda kwa Mateasi, nimeenda manake kule kwa Bai. Yaani nimezunguka mpaka kule kwa Mpalange sijamuona. Sijui itakuwa ameenda wapi. Wewe vipi? Hujamuona?
Sasa ningemuona ningekuuliza kama huko umemuona. Mimi nimefanya operation ya mabanda yote ya Somanga. Nimeshuka mpaka kule chini kule kwa Magwila kule. Sijamuona. Mpaka nimekuja kumalizia humu ndani. Napo sijamuona. Na huu ndio banda wa mwisho hapa Somanga.
Sasa atakuwa wapi?
Sawa, mimi nina wazo. Kwa nini tusiende kumwambia mama ukweli?
Kumwambia mama
Kwa sababu mama yeye anajua mwanae yupo baharini, akaja akatambua kwamba yani
itakuwa sawa kweli?
itakuwa sawa.
Poa, haina shida, tunaweza tukaenda. Maana jitihada zetu mpaka sasa hivi zimegonga ukuta. Kwa labda tukienda kwa mama inaweza ikasaidia.
Sawa, tusiwaze sana. Tunakujua huko mbele ya safari.
Utanisamehe tu ndugu yangu. Napenda sana ukae hapa, lakini kwa hiki kilichotokea hatuna budi.
Lakini mnachonifanyia sio kitu kizuri.
Kumbukeni mimi binadamu, sijakamilika na makosa kila mtu anayo. Kila siku naomba msamaha, lakini bado.
Hata kama ndugu yangu, hili ulilolifanya ni kubwa sana, tofauti na unavyolifikiria.
Rati, we nenda kwanza. Yakipita haya matatizo we utakuja. Lakini kwa sasa tukisema wewe endelee kukaa hapa itakuwa sio kweli. Dada yako anakupenda, hata mimi nakupenda sana, lakini acha tuyamalize haya kwanza, alafu utarudi. Sawa?
Ndio naondoka.
Ndio, lazima, maana haiwezekani tena yeye kukaa hapa.
Na mimi nimetoka kwa mama.
Kwa mama yake Chenga.
Yeah. Kuna changamoto kubwa sana. Yaani inafikia stage ameshindwa hadi kumpa 500 yule dogo ya kwenda shule. Ikabidi mimi niingie mfukoni nimpe buku nusu nusu ndo kaenda shule.
Lazima. Wewe unajua kwamba Chenga ndo kila kitu pale. Kwa hiyo kwa sasa sapota muhimu kwa mama.
Sawa. Mimi nitahakikisha na atimiza ambayo Chenga alikuwa anafanya. Na nitakuwa napita kumwangalia.
Mimi lilivyotokea tu ili swala nilijua kwamba hili lishakuwa tatizo. Ila kwa sasa mimi namuomba Mungu Chenga arudi ili tatizo liishe.
Mama.
Oh, karibu.
Haya, asante.
Karibu. Ndio maana nilikuwa naona uvivu uvivu, unajua kama anataka kuja mgeni basi mwili unaona mwili ukikuta mchovu mchovu basi kuna mgeni anakuja. Sasa nilivyomwona, nilivyokuona unatokea nikahisi sasa mwili kuchoka ni mgeni.
Mimi nikasema leo ngoja nimtembelee mama yangu. Maana nimemiss kula ugali na mama yangu.
Na mimi mwenyewe nimemisi leo. Yaani hapa nilikuwa sina dalili hata kusema nitakula ugali. Unajua ukiwa peke yako. Lakini kukuona mwanangu nikajua basi leo nitakula ugali. Lakini kitu kimoja tu umesahau. Bamia mwanangu, unanijua mimi mpenzi wa bamia mama yako. Si unanijua mimi?
Nafahamu mama. Lakini nimepita pale gengeni sijakuta bamia hata moja. Kwa hiyo nikashindwa kununua kitu chochote, nikasema ngoja naenda huko huko kwa mama, tajua hapo hapo cha kununua.
Hilo genge letu wenyewe tunalijua. Ukienda hapo mara nyanya hakuna, mara bamia hakuna. Haya, basi haina shida, lakini hata pweza mwanangu ungebeba. Unajua vile vitu vingine mimi nilikuwa nikivifikiria fikiria basi natamani vipate.
Pweza yenyewe leo ana siku ya tatu, kila kienda anarudi yeye kama yeye. Si unajua akikosa hao wavuvi wa baharini huko na yeye pale pia anakosa.
Basi haina shida mwanangu, ugali utakula. Nenda jikoni huko kusana kusana, kuna mkaa kwa kwenye kiroba hapo. Nenda kachukue, weka mkaa humo. Ujue mwanangu tutakula tu ugali, haina shida.
Mama. Hii hapa hii katoa mume wangu.
Asante wanangu. Maana hapa sasa hata huo ugali sasa acha tayari nishashiba mwanangu.
He.
Ah?
Mimi nimesema nije kula ugali kwa mama, wewe umesema umeshiba tena sasa hivi.
Mwanangu na wewe tena. Utaenda kula kwenu?
Ah, mimi sikulala na mamangu.
Utapika mwanangu ugali. Hebu kakoleze moto. Upike ugali mwanangu. Watoto wangu. Wanavyonijali, wanavyonithamini mimi mama yao. Mungu awajalie wanangu. Yaani wananijali mimi mama yao mpaka nasikia raha.
Halo? Halo?
Samahani, itakuwa nimekosea namba.
Bila samahani dada yangu. Naweza nikajua jina lako?
Usijali, naitwa Lecho.
Oh, Recho.
Yeah.
Unaishi wapi?
Naishi Kilwa.
Kilwa kubwa mwenyewe naishi Kilwa.
Jamani, naishi Masoko.
Oh, Masoko hapo.
Eh.
Ah, na nakujaga hapo, nilikuwa nafuatilia fuatilia vyeti, mimi naishi Somanga hapo.
Ah, kumbe ni Somanga? Napasikiaga.
Ah,
Mm.
lakini mimi sauti yako nimetoka kupenda sana.
Kweli jamani?
Sasa
Eh.
una boyfriend?
Yeah, naye.
Oh. Sawa, naweza nikawa labda partner wako.
Hapana, hauwezi.
Ah, sio hivyo bwana Rich, unajua sauti yako nzuri sana, mimi nitoka sana umenivutia sana.
Ni kweli jamani, sauti yangu nzuri?
Na
Ni kweli sauti yangu nzuri?
nzuri. Alafu mwenzako nimesoma, muda sio mrefu naajiriwa, nanunua renji, nakuwa na jumba nzuri, nitakuwa nakutembeza, kupeleka mjini, na kupeleka mbele Marekani, China, wapi naenda kutembea, Paris, India, kote huko.
Tunaenda.
Eh.
Mm. Mm. Sawa.
Wewe umekubali eti?
Yeah, nimekubali.
Wow. Da. Nashukuru kwa kukubali.
Mm.
Sasa
Sawa. Mm.
lini unakuja kwangu kunitembelea bana? Nishakumisi mpaka sasa hivi.
Mm.
Eh, lini waje?
Ukinitumia nauli tu. Ukinitumia nauli tu mimi nimefika.
Basi hamna shida, wiki hii kuna sehemu naenda kidogo, ila nikirudi nitakutumia leo Jumanne mpaka ikifika Jumatatu nitakutumia nauli.
Mhm. Sawa.
Basi poa. Mimi nitakutumia maana wiki hii kuna sehemu naenda kidogo, alafu nikirudi nitakutumia utakuja.
Basi sawa.
Unajua shemeji, napitia wakati mgumu sana mimi shemeji. Tangia tuachane mimi na Recho. Kaniko kwenye wakati mgumu sana. Yaani kila wakati, kila muda nazidi kuwa na maumivu. Na nilikwambia nataka nimfanyie kitu ambacho apokee maumivu kama nilivyopokea mimi sasa hivi. Shemeji, mimi nahitaji niishi na wewe. Nakupenda sana, nakupenda sana shemeji yangu.
Lakini mbona Chenge sio mtu mbaya? Lecho tu yule mwenyewe Anazingua. Hivi mwanaume gani anakukuta una mimba, anakuchukua bila kujali, anaishi na wewe? Kwa Karina sasa hivi hakuna mwanaume huyo. Sijui nimkubalie, sijui nimkatalie.
Hakuna kitu chema kama Mwenyezi Mungu kukujalia mke bora anayejua kusonga ugali vizuri. Maana ugali ni chakula chenye protini nyingi mno.
Ha? Kuona tamba kisa nipo nyumbani kwako, si ndio?
Usijisaulishe, sio nyumbani kwangu. Hapa ni nyumbani kwetu. Umetoka Somanga, mguu mosi, mguu pili, mpaka stendi. Ukapanda gari mpaka huku. Umekuja Mbilini. Kwa hapa ni kwako, relax.
Alafu na bahati. Kipindi unakuja pale nyumbani umemkuta yule malaya mwenzio.
Hapo kwenye bahati kweli nina bahati. Maana kupata toto namna hii kama kuokota dodo chini ya mfenesi. Ila hapo kwenye hayo sijui mara sijui nani ah. Hapo usinikazie. Ndivyo nawaza kesho kutwa tupo nipeleke barua kule kwa mjomba nini mambo yaishe. Ukinikazia na nami nitagaili bwana.
Someone, someone. West someone. Someone, someone. Hey. Someone, someone. West someone. Someone, someone. Hey. Friend, unaniweza, unaniweza. Huko ni kuvuka mipaka, ngoma sio yako unaicheza, unachotaka utakipata. Makapala amechukua ameweka pale Sinza, amechukua ameweka, twende, amechukua ameweka, amechukua ameweka. Oya,
Wewe tulia tulia.
Sauti yenyewe mbaya hivi iwe na kuvutia kweli jamani.
Kwisha. Kwisha.
Tulia, tulia kwanza. Umemwamini ile Choma Kapala?
Sana.
Umemwamini ile Choma Kapala kutoka pale Sinza?
Sana.
Hizi hapo ubaya ubwela.
Ametisha.
Haya we.
Ha.
Hi? Hey. Nishaunguza. Nitakula nini sasa?
Kula majibu. Kwa sasa binamu hapa Lecho kashaleta majibu tayari kwamba kila kitu kimekwenda kwenye mstari. Kinachotakiwa ni kuifuata hatua inayofuata. Na hatua inayofuata ni kupiga picha za ndoa na kuvesha kanzu na kutwika na kofia, anapiga shela, tunapiga picha. Ile harusi ya mchongo hiyo ndo tunaitengeneza.
Binamu, ili dili likitiki tu. Yule mwamba mimi namsaula. Yaani sio kumsaula tu. Mimi nataka nimpige pesa ndefu. Yaani hadi ajute kwa nini kaingia kwenye mikono.
Binamu, hizo mimi ndo kazi zangu. Yaani yule tunamgeuza. Umeona? Tunampindua, tunammimina, tunamlambisha mchanga, kila kitu. Hapo penyewe mimi naona kuchelewa. Yaani hizo kupiga picha za ndoa. Natamani hapa penyewe hapa wewe nikuveshe shela, mimi nivae kanzu, tupige picha, mambo yaishi.
Naye bwana ushaanza mambo yako. Yaani tunaongea mambo ya usiriasi, wewe tayari ushatia chumvi zako nani.
Binamu, sasa hapo tatizo liko wapi eh? Hapo tunakuwa tumerahisisha kazi kwanza. Umevaa shela, nimevaa kanzu, tunapiga picha. Wewe uone? Au basi na wewe binamu, eh? Toto la njomba kinunununu wewe.